Bila damu yake Yesu. Three go. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Apendezwi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. La kunisafi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Kuna amani ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Amina. Tuweze kuketi kwa ajili ya fundisho ya inayofuata. Kwa hivyo bado tuweze kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na mafundisho. Kwa hivyo ningependa kwa njia ya kipekee tuweze kumkaribisha mwalimu ambaye anakuja kwa Bible study. Ni wangapi pamoja nami wananisaidia kukaribisha mwalimu ambaye anakuja kwa Bible study? Asante mwalimu, na nadhani umeona ishara hizo ya mkono kuwa umeweza kukaribishwa. Karibu sana.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Sawa, tunaingia kwa Bible study, na kama vile walimu wametangulia kusema, tutoe baridi na tuchangie mahali. Sasa ni kudiscuss mahali mtu ako na pointi, unainua mkono unachangia.
Tunyenyekee kwa ombi. Asante Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutulinda kwa juma nzima. Kila mmoja umetupa pumzi ya uhai, tumefika hapa leo Sabato. Kuwa nasi, tuongoze hadi tutakapofika tamati, tutasema jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Basi mimi kwa majina ni Kennedy Duarte. Nadhani kila mmoja ananifahamu na ni vizuri kutaja majina, ndio kama kuna mgeni ama mwenye hanijui aweze kujua. Sasa mimi nashukuru sana kwa nafasi hii, na kutoka niingie kwa hii imani, kuna siku niliuliza swali wakati wa maswali hapo kitambo kidogo. Nilitaka kujua chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli ambalo Yesu anaelezea wanafunzi wake ni nini. Kwa hivyo tutaangalia chukizo la uharibifu ndio tuweze kuelewa. Kwa hivyo tutasoma. Hebu mtu asome hapo Mathayo 24 kuanzia mstari wa 15. Mathayo 24
Mathayo 24:15 inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
inasema, ndio Sasa ndio hiyo chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu. Sasa Yesu alipokuwa anatoa hilo jibu ama alipokuwa anasema maneno hayo katika Mathayo, alikuwa ameulizwa swali na wanafunzi wake. Sasa tutaangalia aliulizwa aje ndio akafikia kujibu. Tuende kwa kitabu cha Danieli. Tusome hiyo hiyo Mathayo 24 kuanzia 3 tuone.
Inasema Mathayo 24 mstari wa 3 inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndio nasema, huyo ni Yesu. Ndio.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Hiyo ndio swali la kwanza. Ni nini dalili ya kuja
kwako na ya mwisho wa ulimwengu? Yesu akajibu akawaambia, angalieni.
Yesu akajibu Hebu ngoja kwanza. Aliuliza maswali matatu, si ndio?
Ndio.
Anauliza tuambie mambo haya yatakuwa lini na dalili ya kuja kwako itakuwa nini na mwisho wa dunia, si ndio?
Ndio.
Sasa tunaona Yesu kwa hizi maswali zote tatu, badala ya aanze kujibu jibu la kwanza, swali la kwanza, anaanza kujibu swali la mwisho kuhusu mwisho wa dunia. Hebu tuendelee, teremuka.
Inasema hivi, Yesu akajibu Akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, naye watadanganya wengi.
Akajibuje? Ndio. Ndio. Nao watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, ule mwisho bado.
Msitishwe, lakini Kwa hivyo sasa hapa anaongelea mambo itakuwaje mwisho. Sasa anaanza kujibu hilo swali, ni dalili za mwisho zitakuwaje?
Akiteremuka sasa. Tuone ukiruka uende katika 15 sasa ndio anajibu swali la kwanza. Hebu soma hiyo 15 tuende chini.
Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndio. Teremuka.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari alishikilie kuvichukua
Asishuke kuvichukua.
Inasema, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Yake. Haya, wachia hapo. Kwa hivyo sasa hapa tunaona anaelezea mstari wa 17, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Kwa hivyo wakati huo ukifika, hapa inaonekana kila mtu atawachana na vitu vyake. Hakutakuwa na uhusiano wa vitu zenye wewe uko nazo aidha kwa nyumba. Hata hapa inasema mwenye atakuwa kwa shamba asirudi nyumbani kuchukua chochote. Itakuwa hiyo wakati ikifika, mnawachana, unakuwa hauna uhusiano tena na vitu vya dunia. Sasa akisema twende tusome katika kitabu cha Danieli. Ukikuja Danieli, ukifika kwa kitabu cha Danieli, tunaona chukizo la uharibifu linatajwa mara ya kwanza, sababu limetajwa mara tatu katika kitabu cha Danieli. Tunaona mara ya kwanza ukisoma Danieli 9:27. Danieli 9:27.
Inasema katika Danieli 9:27,
Ndio.
inasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Ndio. Kwa hivyo vile Yesu ametutuma katika kitabu cha Danieli akasema mwenye anayesoma afahamu. Sasa tunaona katika Danieli 9 hiyo mstari ya 27 tunaona chukizo la uharibifu likitajwa mara ya kwanza. Sasa na pia limetajwa tena mara ya pili, tunaona katika Danieli 11:31. Danieli 11:31
Inasema Danieli 11:31 inasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
inasema Chukizo la uharibifu. Unaona imetajwa tena na tena. Kama uko makini unaona baada ya sadaka ya kuteketezwa ama hii ingine ya kila siku ndio chukizo linasimama. Hata ukiangalia 12:11 Danieli pia hapo pia imetajwa. Danieli 12:11.
Inasema katika Danieli 12:11 inasema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290.
Ndio. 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 Sasa pia hapa tunaona Tajwa baada ya sadaka, na tunajua sadaka ya kuteketezwa ilikuwa inafanyika hapa katika hekalu, na tunaona baada ya sadaka ya kuteketezwa ndio chukizo la uharibifu linasimama. Sasa tutaangalia tuone hili chukizo la uharibifu ndio nini. Tukiangalia Yesu, wakati Yesu alisulubiwa, Yesu alikufa wakati gani? Mwaka gani?
31.
31 AD ndio Yesu amesulubishwa, si ndio? Na ndio tumeambiwa wakati sadaka zitakoma ndio chukizo litasimama.
Tasimama.
Si tunaona Roma ikiinuka,
5
ni
538.
538 ndio Roma inasimama, na ndio tunaona chukizo la uharibifu, wanakuja kukanyangisha, ni kama wanaungana, Roma ya kijeshi inaingia kanisani, si ndio? Sasa hii tuko na Roma ya kidini ndio inatawala. Na mimi nikiangalia vile Yesu amesema, tusome kitabu cha Danieli, mimi naona wakati Roma inainuka na kukuja kubadilisha ibada, sababu katika hekalu ukikuja the holy place, patakatifu, hakuna kitu kilikuwa kinakubaliwa ambacho ni najisi. Na tena yule alikuwa anaingia pale ni kuhani peke yake. Kuhani ndiye alikuwa anaingia mahali patakatifu. Tena baada ya mwaka moja anaingia patakatifu mno, ili wana wa Israeli wasamehewe dhambi zao ama waondolewe dhambi zao kwa hiyo mwaka moja. Sasa tuone, tuangalie Luka anaiweka vizuri. Ukisoma Luka 21:20 hadi 22. Luka
Luka 21:20
ndio 21:20. Sababu matukio haya yenye yalifanyikia wana wa Israeli ndio yatafanyika wakati wetu. Na sababu wanafunzi walitaka kujua wakati wa mwisho mambo yatakuwaje, ama ni nini dalili, wataangalia nini ndio wajue mwisho umefikia. Na sisi kulingana na sisi si tumeelekezwa na nabii, tunajua kama wana matengenezo, tukiangalia matukio ni wazi, hata hakuna haja ya kushida ati mtu akikwambia tuko wakati wa mwisho. Hata watu ya dunia wanajua tuko wakati wa mwisho. Sasa walitaka kujua ni dalili gani, na wameelezewa vizuri. Hebu tusome Luka anasemaje?
inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Ndio.
Inaendelea ikisema, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie.
Ndio. Ndio. Wasiingie mji. Sasa hapo pia kuna kutahadharishwa. Mtakapoona majeshi yamekuzingira mji, wenye wako ndani wafanye watoke, na wenye wako huko nje wasiuingie. Lakini saa hii hata nafurahishwa na mtumishi niliona amepost kwa group ya Bible study. Kuna mtu mmoja anaitwa Oparanya amesema watu waachane na mashambani kule, waache, sababu unajua watu wengi wanasema mimi nimezaliwa Kuna watu sasa ukiwaambia watoke shambani wakuje mijini hawawezi kubali. Kuna watu wanasemanga haezi uza mahali amezika baba yake ama mama yake ama watu yao. Sasa yeye amesema tusahau hizo mambo ya zamani ama hizo culture na kusema mahali pangu ni nyumbani, turudi mijini, ndio amesema. Sasa ukiangalia hiyo unaona wakati umekaribia sana na mambo inaenda kufanyika yenye tutaona na macho yetu hivi karibuni. Utaona watu wakitolewa mashambani wanaletwa mijini. Lakini sasa sisi tunajua hata tumetahadhishwa hapa, tumeambiwa wenye wako huko nje wasiingie mijini, nao wenye wako mijini watoke, si ndio? Sasa kuna mtu ambaye atachangia ama tuendelee? Ukiangalia kitabu cha wakati Yesu anajibu swali la pili, tusome Mathayo 24, 21, 22. Mathayo 24, 21, hebu soma.
Inasema katika Mathayo 24:21 inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Sasa swali la pili ambayo aliwaambia wanafunzi wake, walimuuliza dalili ya kuja kwako. Anasema kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijawahi.
Kuwapo tangu sasa.
Sasa hiyo ni wazi kwamba dhiki inakuja na tunajua dhiki iko mbele, na ndio maana umesikia walimu waliotangulia wanasema, wametuambia kujitahidi, kutia bidii tu, hiyo ndio itakuokoa, na sio sisi tukiwa wote, ni kila mtu individual. Sasa ni wewe utie bidii, uungame dhambi zako, uongee na Mungu wako, uenende kulingana na vile Mungu anahitaji. Teremka, umefika ngapi?
22.
Tuendelee.
Inasema, na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo.
Hiyo umesoma 24?
24, 22.
Tuendelee.
Inaendelea ikisema, wakati huyo mtu akimwambia, tazama, Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Msisadiki.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Ndio. Sasa si hata tumewasikia. Ndio mtumishi.
Ndio. Ndio.
Mi pia nilikuwa naongeza tu kidogo.
Ndio.
Kwa wale ambao wanafuata prophecy ambayo venye inaenda watajua kweli, kwa kuwa hatuna wakati, maana tuna vitu zinafanyika tukiona, vitu zinafanyika tukiona. Kuna ujumbe ambayo tulikuwa tumependa kusoma kitabu cha Mwanzo 47, Mwanzo 47 tulikuwa tumependa kuisoma hata pale tukihubiri, lakini mimi juzi niliposikia, nilipoona venye Oparanya anaongea, wanajua hiyo ndio wana nini watu, akiongea serikali ameongea.
Ndio. Akiongea serikali ndio.
Sasa nilipoona venye ameongea nikasema kitabu cha Ufunuo 47 inatimia, ambayo inasema hivi, Ambaye inasema, "And Joseph gathered up all the money that was found in the land of Egypt and the land of Canaan for the corn which they bought. And Joseph brought the money into Pharaoh's house. And the money," kuna mahali inasema wametolewa wakapelekwa katika mji, wametolewa wakapelekwa katika miji.
Ukiteremka tu chini hapo.
21 inasema hivi: "And as for the people, he removed them to the city from one end of the borders of Egypt even to the other end thereof." Sasa tunaona tunaenda hapo mahali watu wanaenda kusanywa katika hizi miji. Ndio tulikuwa tunasema affordable houses. Haswa maana ulisikia anasema kwa hizo nyumba ambazo zinajengwa na serikali. Sasa hiyo ndio kitu ambayo tunaenda. Alafu tukaenda katika bado inasema, na tukisikia Kristo ako huku ama ako huku tusisadiki.
Sadiki, ndio.
Sasa haya yote pia tunaona yale ambayo inafanyika, maana tunaambiwa katika ni early writing inasema shetani anaenda kuchukua sura ya Yesu Kristo na voice yake akuje nayo.
Ndio.
Na ukiona pia Waisraeli venye wanaandaa kupokea Yesu ambaye ni shetani mwenyewe, inatuambia tumefika wakati ambapo dunia imefika mwisho. Asante.
Mwingine mtumishi.
Labda nisome hii statement ndio watu wasifikirie hii ni mambo yetu. Hii ni jana, ni 31st nafikiri ndio hii. Sasa nataka nisome kulingana na vile tulikuwa tunaambia watu affordable housing siko na njia fiche ambayo zinaandaliwa watu wahamishwe kutoka mashambani wakuje mijini ili wanaswe mijini.
Huko huko.
Wakati sheria ya kutonunua na kuuza itakuja, sasa itakuwa rahisi. Ukinaswa mjini itabidi uuze na kununua, na itabidi upokee chapa ya mnyama.
Ya mnyama.
Inasema hapa, wakati ndugu wanaacha kuongea, wakati Alvin wanaacha kuongea, inasema we want you to leave your farms at home. Kwanza kabisa tunafaa tuelewe Oparanya ni nani?
Yeah.
Ni CS wa
Agriculture.
Hamjui Oparanya ni CS wa nini? Haya, masuala hii yote inayoendelea, mambo ya nini ile imenipotelea kidogo. Sasa anaongea kama CS mwenyewe ambaye kazi yake, what is the work of the CS? To implement government policies.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Ndio.
CS kazi yake ni kuimplement government policies. One of the government policies is affordable Sasa sikia vile anasema, we want you to leave your farms at home, buy and live in the affordable houses so that the farms can be used for farming.
House.
Don't cry that there is your mother's, don't cry there is your mother's or father's grave. Give birth to a child and call him your mother or your father so you can remember them through the child. It is not a must for you to live at the farm to remember your parents by seeing their graves. Sasa sikia statement, wale ambao mmesoma literature, sikia hii statement. Anasema don't cry that there is your mother's or father's grave. Unaposikia don't cry, hiyo ni kitu itakuja kuforce watu watoke pale. Wacha kulia, rudi huko. Na hii tuliambiwa kwamba at the end of the day mashamba yote watu watatolewa pale, the government will own. Shamba itakuwa government property. Hata sasa hivi shamba ni government property.
Yes.
Ndio naambiwa kuna policy ambayo inatumika kwa kufanikisha New World Order, inasema you own nothing, you become happy.
Nothing.
Owning nothing, the nothing here being talked about ni mojawapo kitu ambao mwanadamu hataki kucheza nao ni shamba.
Yeah.
Wewe ukitaka kuona hata pale nyumbani mandugu wakipigania tu shamba ati boundaries, lazima mtu akufe ama atolewe damu.
Sijui kama mshawahi elewa hivyo. Whenever there is an issue ya shamba, hapo kifo inakuja haraka sana. Lakini sasa hiyo ndio sasa property ambayo hadharani Oparanya ameropoka. Na Mungu anasema shetani asije akatushinda, kwa maana mnazijua
Shida.
Dini ya
fikira zake. 2 Corinthians 2 verse 11. Kwa hivyo nia za shetani tayari sisi tunapoona hivyo, hizi affordable housing hizi watu wanakuja kuleta pale.
tunazijua.
Asante kidogo nimalize. Nikimalizia ya Collins. Ukisoma The Great Controversy, lile tukio ambalo linaonekana linaonyesha wazi Yesu anakaribia ni hili tukio. Najua watu wengi wana matengenezo wanapokuja tunaongea hii maneno, wenye wanapenda dunia wanaogopa, wanasema hata tusiende hiyo maneno inakuwa ni hatari, lakini hatuna budi kuiongea mtumishi.
Ndio.
Sasa wacha niweke hivi. Alisema hivi, saa hizi kuna tembo inafaa kujengwa wapi?
Israel.
Sahihi.
Israeli.
Ndio.
Wayahudi wanajenga hiyo tembo warejelee katika zile kafara walikuwa wanafanya nini?
Za zamani.
Wanatoa.
Ndio.
Wayahudi wanajua ni Yesu anakuja mara ya
Kwanza.
Ya kwanza.
alafu the evangelicals wanajua ni Yesu anakuja mara,
Ya pili.
Pili.
na wanaposema Yesu anakuja mara ya pili wanatengeneza tembo Yesu mahali anakuja kufanya nini?
Kwa hapo ndani.
Na sasa kwa sababu shetani ameandaa watu hivyo, shetani ata impersonate Christ. Atakuja aanguke tu Jerusalem, waseme amekuja, ulimwengu wote watasikia. Ndio maana uori leo hii anatangazia watu Yesu atakuja, wenye hawatamuona macho kwa macho watamuona kwa TV.
Kwa TV.
Yaani ameandaa watu wake kwamba Yesu anakuja Israeli, wamuone kwa TV, na mwenye anakuja Israeli I impersonate Christ ni nani?
Si Saitani.
Si roho ya unabii imesema hivyo.
Yeah.
Alafu unapata mwanaume kamili anapinga roho ya unabii. Mungu atusamee sana. Asante. Oh, kuna yule mtumishi alikuwa anataka kuongea.
Ndio.
Happy Sabbath.
Happy day.
Mi nikiongezea tu kidogo,
Ndio.
unaona digital ID saa hizi kuna nchi ama huko Europe hauwezi ingia kama hauna nini digital ID, hauwezi fanya huko kazi. India saa hizi hawatumii nini pesa, niko na hizo quote hapo. Haya, huko European Union walikuwa wamepeana hii mwezi imepita tarehe 30 ndio mwisho. Sasa unaona, ndio maandiko anasema wasema hapo kuna amani, ndio uharibifu unawajia kwa ghafla, alafu na wanasa kama sasa watu wakipotelea hapo, unajua wengine wanasema ati inaogopesha, lakini haiogopeshi.
Ghafla.
Ukitaka kwenda vita ama ukitaka kwenda michezo, si lazima ujiandae ndio uwe namna gani?
Ndio.
Sasa sio ati kuogopa na ili kutayarishwa, si ndio?
Ukuwe ready. Ndio.
Kuongezea tu hapo.
Asante. Peter.
Happy Sabbath.
Happy day.
Lakini mimi nataka kuongeza katika some few words hapa katika kitabu cha hiyo hiyo Mathayo 24 Verse 7.
Happy Sabbath. Ndio.
For nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilence.